Praise the Lord. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo ametupa na kwa ajili ya Jumatano nyingine nzuri ambayo ametupa ya kuanza na mwezi Novemba. Na tuko kwenye mfululizo wa maombi ambayo ameanza mwezi wa 10, yanaitwa Namaliza na Vyangu. Na leo kama unatusikiliza, inaweza kawa ni siku nyingine yoyote kwako umepata nafasi, lakini kikawaida maombi haya yanakuwepo Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Na kwenye siku ya Jumatano tunakuwa na maombi ya uponyaji, labda ni uponyaji wa ardhi au ni uponyaji wa majeraha. Kwa hiyo kuna maombi mengine ambayo yameshapita mengi sana, na unaweza ukaenda kwenye YouTube channel yetu na ukayapata. Sasa leo Roho Mtakatifu ametuongoza kwa ajili ya kuomba maombi ya uponyaji. Kama ambavyo ni kawaida tunaomba maombi ya uponyaji siku ya Jumatano, lakini leo ametuongoza kuomba maombi ya uponyaji kwenye uso mzima pamoja na kwenye kichwa. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye uso, kwenye eneo la uso la mtu, lakini pia pamoja na kwenye kichwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua kama ametupa neema ya kufanya hivi, basi maana yake anataka kuwasaidia watu. Basi maana yake anataka kuwaponya. Sasa nataka mahali popote ambapo upo tuweke mkono kwenye eneo ambalo unaumwa. Kama kuna kitu unaumwa kwenye uso wako, maana ni maombi specifically kwenye eneo zima la uso pamoja na kwenye kichwa. Kwa kama kuna chochote ambacho unaumwa kati ya hayo maeneo mawili, labda ni macho, ni masikio au sikio. Kwa hiyo hapa labda ni mtu anakutranslatea, au ni pua, au ni mdomo, au ni ulimi, au ni fizi, au ni meno, au ni kichwa. Chochote ambacho unaumwa. Hebu weka mkono wako hapo alafu tuanze kuomba, maana Mungu anakuponya. Hii clip utakapokuwa umemaliza tu kusikiza na hicho kitu kitakuwa kimepona. Tuombe. Bwana Yesu, tunajua wewe ni mponyaji na ulisema unalituma neno lako ili tupone. Na pia unasema ya kwamba neno lako lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, sawa sawa na Waebrania 4 mstari wa 12. Bwana, hivyo tunakuja sasa Bwana, nitakapoenda kulitoa neno lako na kuliachilia likafanye vile ambavyo vinafanyika kila wakati neno lako linapoachiliwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunapoenda kuachia neno lako, ninatamka kwamba magonjwa yote ya kwenye uso na kwenye kichwa yanayosumbua yanaondoka. Ninatamka kwamba neno lako litateketeza kazi zote za ibilisi zilizopangwa ndani ya mwili wa huyu mtu anayenisikiliza. Ninatamka utakuwepo uzima, ninatamka itakuwepo amani, ninatamka utakuwepo uponyaji, tena uponyaji ulio kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja mbele zako nikimleta kila mtu ambaye anaumwa macho, kila aliye na upofu kwenye macho, kila anayewashwa macho, kila macho yanayouma, kila macho yanayochoma choma, ninatangaza uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza za kichawi, ninamuona mtu akiwa anatokwa na machozi, na hivi ninavyoomba ni kama hayo machozi yamezidi. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu ya kichawi ambayo inakaa kwenye macho, ninakukemea toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aliye na pressure ya macho, ninakuona umeenda hospitali na umepewa vyeti ya kwamba una pressure ya macho. Wewe pressure ni jina na unatoka kwenye macho yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila ukungu wa kipepo, kila mtoto wa jicho ambaye yuko kwenye macho, natamka uzima sasa hivi. Natamka uzima sasa hivi. Kuna mtu ambaye ninaona umeenda hospitali, wamekwambia unatakiwa ufanyiwe operation ya macho. Pepo uliyeshikilia hayo macho, wewe pepo udhaifu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima na hiyo operation ina cancel kuanzia sasa, ya kwamba haitatokea tena in the mighty name of Jesus. Kila anayeona karibu, anayeona karibu haoni mbali, ninatamka ya kwamba utaona, na kila anayeona mbali haoni karibu, ninatamka ya kwamba utaona katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kansa ambayo inakaa kwenye macho, achia hayo macho kuanzia sasa, achia hayo macho kuanzia sasa. Kila nerves ambazo ziko kwenye macho, Rapa shita brede, in the mighty name of Jesus. Achia hizo nerve, achia hizo nerve katika jina la Yesu Kristo. Ninaona watu ambao familia nzima mnavaa miwani, nguvu za giza ambao mmepita kwenye hiyo generational curse na mkaweka shida kwenye macho yao, ninatamka kuanzia sasa hayo macho yanakuwa mazima na hizo miwani zinavuliwa, na hizo miwani zinavuliwa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Baba, yoyote aliyekuwa haoni, ninatangaza aanze kuona sasa. Yoyote aliyekuwa na shida, ninatangaza imeisha kwenye macho. Yoyote ambaye alikuwa na eyeballs ambazo zina matatizo, in the mighty name of Jesus, sehemu yoyote ya jicho lako ambayo ilikuwa ni mbovu, ianza kuitazama kwa sababu Bwana ameanza kukuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kila nguvu za giza ambazo zinakaa kwenye pua, nazikemea hizo roho chafu, hizo roho za udhaifu zitoke kuanzia sasa hivi. Kila ambaye hawezi kusikia harufu, pua imepoteza uwezo wa kunusa, pepo achia hizo pua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninakausha kila nyama za pua, ninazikata na kuziyeyusha katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kinakufanya unase mavumbi sana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninatangaza ya kwamba hizo nyama zinaondoka. Ninatangaza kilichokuwa kinakufanya ushindwe kuhema kimeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye anashindwa kuvuta pumzi kupitia pua, ninamwona mtu akiwa kwenye oxygen, ninatamka unatoa na utaanza kuhema kawaida. Ninatamka unatoa na unaanza kuhema kawaida. I speak life kwenye hiyo pua yako. I speak life kwenye hiyo pua yako. Ninakuona ukitoka ICU kwa sababu ya mfumo mzima wa upumuaji. In the mighty name of Jesus. Hicho kitanda kinakuachia. Hicho kitanda kinakuachia. Ninaona kuna mtu ambaye unatikiswa na nguvu ya Mungu. Yes, hiyo pua inaanza kufanya kazi sasa. Hiyo pua inaanza kufanya kazi sasa. Nina breathe f eria mashia. Nina breathe life. Nina breathe life. Nina breathe life. Hiyo ICU, hicho chumba cha ICU kinakuachia kuanzia sasa. Kinakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa ya kwenye pua yana mashita breda masinda, kila nerves za kwenye pua, kansa ambayo umekaa kwenye pua, ninakuamuru achia hiyo pua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya masikio ya huyu mtu ambaye ananisikiliza. Neno lako linasema wana masikio lakini hawasikii. Kwanza, kila nguvu za kichawi ambazo zinazuia asisikie, Mungu ninazikata hizo nguvu kuanzia sasa, zinakuachia kuanzia sasa, zinakuachia kuanzia sasa. Kila pepo la kiziwi toka ndani ya huyu mtu, toka ndani ya huyu mtu, asikie. Ninatamka kuanzia sasa asikie. Kuna mtu ambaye unasikiaga zii masaa 24, ninatamka ya kwamba hiyo zii inaondoka in the mighty name of Jesus. Naweka ufahamu kamili ndani ya masikio yako, natengeneza nerves mpya ndani ya masikio yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zote ambazo unacheza na mawimbi ya sauti, anashindwa kusikia vizuri, ninakukausha kuanzia sasa, ninakukausha wewe na hayo mawimbi katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona msichana ambaye masikio yako yanatoa usaha, katika jina la Yesu unakausha huo usaha. Mwingine ni ile nta imezidi mno mpaka unaenda hospitali, na ikausha kuanzia sasa, na ninatamka uzima kwenye masikio yako, natamka uzima kwenye masikio yako. Kila kuwashwa kwa kipepo toka ndani ya hilo sikio in the mighty name of Jesus. Kila masikio yanayouma in the mighty name of Jesus. Ninamwona mtu kiwa tunaomba, unasikia kama maji yanataka kutoka, kuna liquid za kipepo ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Kila tatizo lililopo kwenye sikio, iwe nimelitaja au sijalitaja, ninatamka kwamba limeisha, ninatamka la kwamba limeisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu ukiwa una kansa ya sikio na imeleta kidonda, kidonda na kuamuru kauka kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kidonda kauka In the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya midomo ya watoto wako. Kila ugonjwa wa kinywa, kila ugonjwa wa kinywa katika jina la Yesu Kristo, natamka uponyaji kuanzia sasa hivi. Kila harufu mbaya kwenye midomo, kila harufu mbaya kwenye midomo, in the mighty name of Jesus. Ile isiyoisha harufu mbaya, harufu mbaya, harufu mbaya, na ikausha kuanzia sasa, na ikausha kuanzia sasa. Inchara mashinde brede, hiyo harufu ya kipepo itoke, ninaikata kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye ugonjwa wa meno, iwe ni meno kuoza, iwe ni meno kung'oka, katika jina la Yesu Kristo, iwe ni meno kuuma, iwe ni fizi kuuma, aramashita brede, I speak life kwenye hayo meno, I speak life kwenye hayo meno, nikitangaza ya kwamba hiyo shida inaondoka. Kila kutikisika kwa meno, kuna watu ambao wana meno ambayo hayajakaza, kila meno ambayo yamekuja mbele na unatamani akae sawa, ninayarudisha supernaturally in the mighty name of Jesus, na hayo meno yatakaa sawa, hautaenda kwenye operation, hayo meno yatakaa sawa. Kila maumivu yaliyoko kwenye mdomo, kila maumivu yaliyoko kwenye mdomo, nakataa hayo maumivu katika jina la Yesu. Kila vidonda vya mdomoni, kupasuka kwenye mdomo, ule utando, katika jina la Yesu Kristo ninakausha na kurekebisha in the mighty name of Jesus. Kila fungus ambayo inakaa kwenye midomo yake natamka inakauka. Kila kupasuka huku pembeni, in the mighty name of Jesus. Kila meno yanayotoa damu nakausha hiyo damu, nakausha hiyo damu itaramashanda. Kila kansa ambayo inakula mdomo ninaitoa in the mighty name of Jesus. Kila uvimbe ambao umekaa kwenye kinywa chako, iwe umekaa kwenye fizi, iwe umekaa kwenye chini ya fizi au kwenye lips zako nje, katika jina la Yesu Kristo natamka uzima, e Bwana Baba, katika jina la Yesu, hiyo midomo haitapita kwenye addiction. Namuona msichana ukiwa unaacha bangi, yes, naona ukiwa unatupa bangi in the mighty name of Jesus. Every addiction, iwe ni pombe, iwe ni madawa, iwe ni bangi, ninatangaza ya kwamba imefikia tamati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ulimi wa huyu mtu anayenisikiliza. Kila ulimi ulio mgonjwa na mashita brede, katika jina la Yesu nakemea huo ulimi. Nakemea huo ulimi, ulimi uliobabuka, ulimi uliochanika, ulimi uliotoka vidonda, ulimi uliotokatokwa na vinyama, ulimi uliovimba, ulimi uliowasha, ulimi uliotokwa damu, katika jina la Yesu Kristo, na vingine vyote ambavyo vina shida kwenye ulimi, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu natamka kansa ya ulimi unaondoka. Ninaona mtu mwingine ambaye ulimi wake ni kama mfupi, alipata shida. Father, I speak creative miracle ya kwamba unaongeza huo ulimi sasa hivi na unakausha hivyo vidonda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maumivu ambayo yako kwenye ulimi, ulimi ulioungua, ulimi unaowaka moto, in the mighty name of Jesus, na kila nguvu za pepo, iwe ni mzimu, iwe ni nguvu za giza zozote, katika jina la Yesu zitoke kwenye huo ulimi wake, zitoke kwenye huo ulimi wake. Kila mashambulizi ya kipepo ambayo yanakuja na yanaleta shida kwenye ulimi, in the mighty name of Jesus, tunatamka uzima kwenye ulimi, tunatamka uzima kwenye ulimi. Baba, asante kwa ajili ya kichwa chake. Kama unaweza weka mkono wako kwenye kichwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimekaa kwenye kichwa na sio cha kwako, e Bwana, tunakivunja, tunakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila migraine headache, kila maumivu ya kichwa yaliyopitiliza, katika jina la Yesu unaachia. Maumivu ya kichwa ambacho kimekaa muda mrefu, unaumwa kichwa every single time, every single time. Pepo ambaye unashikilia maumivu, toka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine ambaye anasikia kipanda uso, na hivi ninavyoongea ni kama kuna kitu kinacheza kwenye huo uso wako. Ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kizunguzungu, in the mighty name of Jesus, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na hivi ninavyoomba, kuna mwingine ambaye unasikia kizunguzungu, kama unasikia unataka kudondoka, usiogope, ni nguvu za giza zinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu mwingine ambaye naona una maumivu ya kichwa kiasi ambacho huwezi kulala, unakosa usingizi, in the mighty name of Jesus, pepo toka kwenye hicho kichwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kila mtiririko wa damu kwenye eneo la kichwa na ukae sawa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Maumivu ya kichwa upande mmoja, natamka umepona. Kila maumivu ya utosini, natamka umepona. Kila maumivu kwenye ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma, in the mighty name of Jesus, ninatamka uzima, ninatamka uzima. Na kila kinachohusiana e Bwana na kichwa, ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza ambazo mmekaa kwenye ngozi, na kwenye ngozi mnaharibu vitu vingi, mnaharibu mambo mengi, in the mighty name of Jesus, kila ngozi ya uso iliyoharibiwa na mapepo, natamka uponyaji. Nakausha hivyo vipele, nakausha hizo chunusi, nakausha huo weusi, natamka ile ngozi yako halisi inakuja, na hiyo roho ya kenge, hiyo roho ya kenge ambayo imekaa kwenye uso wako inakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila uharibifu wa uso na ngozi, rapa shita brede, pokea uponyaji sasa hivi, pokea uponyaji sasa hivi. Natamka ngozi yako imetakasika, natamka ngozi yako imesafishika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatangaza kichwa chake na uso wake na ngozi yake havitapata shida yoyote kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana utawalinda, ya kwamba Bwana umewaponya, ya kwamba Bwana vitu vyote vilivyokuwa vimeharibika vimetengenezwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. This is Minister Mocky.